Okay, niko na Miriam Lukindo wa Mauki. Naweza kumuita mama mapishi, mama mambo mengi sana huyu.
Ah, kweli.
Huko una vitu vingi.
Ah, nashukuru Mungu. Yeah.
Kitu gani ambacho kiukweli wewe unajivunia kwenye maisha yako?
Kuitwa mwana wa Mungu. Yani hiyo chata. Hey, inanipa confidence kubwa sana. Kabisa.
Na kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Chris Mauki?
He's a loving boy and he's good man, he's a handsome boy. Na kingine ambacho napenda kwake ni kwamba he's a calm guy, yani ni mtu ambaye ana hofu na uoga wa Mungu yani. Yani ukishaniuliza Chris naweza kuongea kama kitabu cha Zaburi. So he's a lot.
Yeah.
Ana mengi ndani yake.
Okay. Mara nyingi tumeona mnafanya mazoezi, mnafanya vitu vingi pamoja. Lakini kuna watu kidogo wana wasiwasi kwamba mara nyingi vile vitu mnafanya kwenye kuna kuonyesha kwenye mitandao, mahusiano yenu yako fake ama ndoa yenu iko fake. Hili unawezaje kuhakikishia?
Sisi ni watu ambao as we tunaishi kile ambacho tunakizungumza, na kama ingekuwa ni acting, ai, hata mimi ningekuwa nimeshachoka hiyo video ya kurekodi, ya kuact kila wakati, but it's our life. Kwa hiyo kwa sababu ni maisha yetu, kwa hiyo tunajisikia vizuri na tuna feel comfortable kufanya hivyo vitu kwa sababu ni maisha yetu. Yeah.
Okay. Umeachia video ya wimbo wako mpya wa Hakuna wa Kubadili. Kwanza ile idea ilitoka ilikuwaje ukasema hakuna wa kubadili?
Kwanza nilipata kutoka, nilikuwa tayari nimetengeneza, lakini my producer akaniambia nataka ufanye kitu ambacho ni simple cha kawaida kabisa. So nikaa najiangalia hivi ni kitu gani simple naweza kufanya. Kwa hiyo tukaanza kuangalia nyimbo nilizonazo, then akazipitia, akaniambia okay, sasa hii hapa tunaweza kufanya, tufanye simple kabisa, yani idea ambayo yani hata ukisikiliza mwenyewe unasema hey, that's not me. Kwa hiyo tukafanya ile and we see imependwa, na hata video yake yenyewe tulikaa tuka draft, tukaiona video before we did it, tukaifanya and tukaona yani the way imeleta picha nzuri, na ubovu wa ukifanya kitu kizuri unatakiwa uende juu zaidi ya kile kitu kizuri sasa ukifanya tena. So tumekuwa na mambo mengi. Mimi ni mtu ambaye nafanya na vitu kama vitano ama sita, vyote nafanya. Kwa hiyo kuna wakati ambao tunaweka huu ni wakati wa music hapa mpaka hapa, huu ni wakati wa kitu kingine. So bado tunaendelea kufanya video ya pili, alafu tutai release. It's a very good song na bado hatujaitoa, yeah.
Okay. Watu wengi wamekuwa wakifikiri na watu wakizungumza kwamba ule wimbo wa Niguse Tena ni wa kwako ambao waliuimba Kristo, na inasemekana kwamba hakukuwa na maelewano mazuri kati yako wewe na Kristo. Ni kweli?
Yeah, kwanza nimshukuru mchungaji Pastor Lubala kwa sababu yeye ndo alituconnect after that, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaenda kuchukua sheria na nini, lakini baadaye Pastor Lubala akatuconnect, alivyowaita wakaja, tukazungumza nao, na wao wala walikuwa hawamfahamu huyo mtu aliyeimba huo wimbo ni nani. Sasa watu walivyokuja kujua, kwa sababu wamechukua my two songs, Sema na Moyo Wangu pamoja na Niguse Tena, ambapo wao wanasema walisikia huo wimbo ukiimbwa Kenya, na mi Kenya ndo nilipofanya nyimbo zangu, nilifanya albamu yangu toka mwaka 99 Kenya. Sasa na wao walikuwa Kenya wakasikia, they love the song, wakaona why not tuutoe, so na wao wakaufanya. Kwa hiyo now we have peace to each other, kwa sababu nikaja kujiuliza mwenyewe, by the way, vile vitabu vya tenzi, zile nyimbo tunaziimba kila siku kwenye vitabu, walioandika ni watu wengine, melody ni za watu wengine, but as tunachukua zile nyimbo na tunazifanya, so nikaona it's fine, it's okay, yeah.
Okay. Unashauri gani kwa vijana wa gospel sasa hivi wanaoimba gospel sasa hivi? Unashauri gani kwao?
Mimi nishukuru kwa sababu vijana wengi wamejitokeza ambao wanafanya mziki mzuri sana, lakini niwaombe, wanatakiwa kuishi kama kile kitu wanachokiimba. Yani tuache drama, wacha tuishi, yani ili kufikia baraka zetu. Unajua kuna kuimba na kuna kuenda kwenye baraka yako. Kwa hiyo tuimbe, lakini tuende kwenye ule mbaraka. Haina sababu Ukaimba, ukafurahisha watu, wakacheza, wakatoa jasho, alafu the end of the day we maisha yako yanabaki yako mabaya, hamna baraka yoyote, umebaki we ni wa kuombaomba tu kila siku, kwa sababu mimi nafahamu kwamba Biblia inasemaje, anayemtumikia Mungu haachwi. Sasa we kwa sababu yamkini umtumikii Mungu ndio maana umeachwa, majibu yako yajibu, maombi yako yajibiwi. So guys, I know what you're doing, it's good, lakini tuhakikishe tunakaa mahali. Nafikiri mmejifunza kwa Paul Clement, tukae, tulelewe, kubali kuonyeka, kugombezwa nini, ukubali ili uweze kutengenezwa kwenda kwenye mahali pazuri, ili uwe kama sisi. Nakaribia miaka 40 very soon. Yes, bado miezi kadhaa tu. Kwa hiyo lakini bado yani unatamani, unaendelea kulena, unajifunza kila siku. So yeah.
Thank you.
Asante sana.